Wamama wanandoa, kwa nini umeshindwa kufanya hivyo? Si mume wako? Kwa nini akija mume wako ukianza kumlamba ulimi kuna shida gani? Wewe unaposema ni zilipendwa ndio wenzio wanafanyiwa kule. Yaani hiyo wewe unayoiona aibu, wenzio kule sio aibu, na mume wako anavutiwa kwa hiyo hiyo. Wewe umekaa tu na aibu yako tu, mwenzio analambwa huko. Ulimpaka mafuta mume wako lini? Ulimsugua mume wako mwili lini? Ulikula chakula naye lini mwisho? Unakuja, anakuja baba anakuja sema na bahati nzuri umezaa kale katoto kakike kanaitwa Maria. Maria, mpe baba yako chakula. Ampe baba yake chakula Maria kweli? Maria kweli ampe chakula baba yake kweli? Na wengine wamebahatika kuwa na wafanyakazi. Baba anataka maji, unamwambia mfanyakazi, wewe nani? Asia, kampe baba maji. Wenzio kule baba akienda wanamvulia viatu, wanatoa soksi, wanamvulia koti, wanampepea. Baba, hivi unataka maji? Unataka nini? Hivi unataka soda? Unataka juisi? Baba umechoka, hilo umechoka. Unataka nikufanyie nini? I say nimeandaa juisi hii hapa na kunywesha kidogo. Tangu lini ulianza kumlisha mume wako kaugali? Wamama, haleluya. Haleluya. Nitoke huko. Namba 4. Wanaume wana mama, wanaume wanachochukizwa nacho ni kujibiana naye. Mwanamke, ili uitunze ndoa yako usijibizane na mume wako. Yaani unapojibizana na mume wako unamfanya akate tamaa, hamu iondoke, upendo uvunjike. Yaani anakutazama kama ni simba fulani, na kabla hajakuoa alikuwa na Jona Hasani kule, anaanza kumwaza Jona Hasani kule. Usijibiane na mwanaume, usimjibu kwa kumclash. Weka maneno ya upendo. Na mwanamke umepewa kasauti kale kanyororo. Baba pole na kazi, kama wafipa. Baba pole, mwalinda uli kulichikuko, pole mwapita uli kuko. Ye awuchino wela ningu tapanyile ni baskeli lelo yani pani wapita inashila kulenga nati Mungu mulole mulole muntu wakwe Mungu huyu notapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mume wako ukisikia kasauti huko, kuna kitu kwa moyo kinasema mweru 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 mweru. Yaani kamoto fulani kanaanza kuwaka, unashangaa tu ametenga kifua na kuwao, wao mke wangu mzuri, wao wao, anakukumbatia namna hii. Unafanya upendo ukue na kukolea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, ujue namna ya kuilinda ndoa yako. Hatuilindi kwa kumfokea. Namba 5, mwanaume anachukiwa kufokewa. Wanawake mnanielewa?